Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kupitia Kituo cha Demokrasia nchini TCD, wadau wa siasa, vyama 19, mashirika ya kimataifa na asasi za kiraia wamekutana ukumbi wa Diamond Jubilee kujadili hali ya demokrasia nchini. Mapema leo, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akifungua mkutano kwa siku ya pili, amesema mapendekezo ya wadau yaliyotolewa katika mkutano huo yatafanyiwa kazi. Miongoni mwa mapendekezo yaliyotolewa ni kurejesha mchakato wa katiba mpya, kubadili sheria za uchaguzi pamoja na kuwa na usimamizi mmoja.
Mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa katika kukuza demokrasia kwa makundi maalumu kwenye jamii. Mlizingatia ushiriki wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika nafasi mbalimbali za maamuzi pamoja na masuala mengine yanayogusa jamii kama uchumi na maendeleo ya watu. Sina shaka pia mlipata wasaa wa kutafakari namna bora ya kuendelea kudumisha amani ya nchi yetu, utulivu, uzalendo na kukuza umoja wa kitaifa. Napenda kumalizia hotuba yangu kwa kuahidi kuwa serikali itaendelea kudumisha demokrasia nchini mwetu. Kwa mara nyingine napenda kuwashukuru kwa kunialika mimi na wenzangu serikalini kuja kushiriki katika hafla ya kuufunga mkutano huu ambao ni moja ya kielelezo cha kukomaa kwa demokrasia katika nchi yetu.
Aidha, mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia nchini TCD Profesa Ibrahim Lipumba amesema maazimio ya mkutano huo yataandikwa na kuwasilishwa serikalini. Profesa Lipumba ameeleza kuelekea uchaguzi wa 2024-2025, mfumo wa vyama vingi umekuwepo kwa zaidi ya miaka 30 na umekuwa muhimu sana kuhakikisha usalama na amani ya nchi.
24 na 2025 tumefikia maazimio na mambo haya tutayaandika vizuri na kuyawasilisha serikalini. Kuhusu swala zima la katiba, tumezingatia kwamba mchakato wa kuweza kupata katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi, pamoja na kwamba ulikwama kidogo, ni vizuri ukakwamuliwa uweze kukamilishwa na tupate katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia. Lakini pia washiriki wanatambua kwamba kwa sababu taratibu za kiuchaguzi ni muhimu zifanyike uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025, kwamba kudhani kuwa tunaweza tukakamilisha mchakato wa kupata katiba mpya kabla ya 2024, kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa na kabla ya uchaguzi mkuu wa 2025, nadhani tutakuwa tunajidanganya.
Hata hivyo, viongozi wa dini wamepongeza mkutano huo utasaidia kuimarisha demokrasia nchini.
Kiwa kuchukuliwa hatua. Kukosa mipaka mizuri ya makosa ya kisiasa ndiyo kuna kufanya demokrasia ya nchi mbalimbali ikiwemo nchi yetu kukosa adabu na nidhamu ya wanasiasa kuendelea kuheshimu taratibu walizoweka, kwa sababu sheria wanazo, kanuni wanazo, taratibu wanazo. Tatizo lipo ni kuziheshimu na kuzifuata, jambo ambalo linaleta tatizo, na mtu anavuka mipaka ya kisheria, hakuna hatua madhubuti zinazochukuliwa dhidi yake. Inawezekana ni kutoheshimu na kufuata taratibu zilizowekewa. Kama waumini na kama viongozi wa dini, himizo letu ni kwamba watu waheshimu kanuni na taratibu walizojiwekea, lakini hatua nzuri na madhubuti zichukuliwe kwa kila ambaye anakiuka taratibu zilizowekwa.
Yale mambo ambayo ya msingi yanayotuunganisha, mahitaji yote ya wanadamu yanafanana. Kwa hiyo katika mkutano huu ambao tunazungumzia demokrasia kuelekea uchaguzi wa mwaka 2024 na 25 una umuhimu sana sisi tulio viongozi wa dini, kwa sababu viongozi wa dini ni viongozi wa watu wote wa Jamhuri ya Tanzania wote, kwa sababu viongozi wetu wa siasa ya serikali ni waumini wa dini zetu mbalimbali, na waumini hawa viongozi wao wa dini ndio sisi. Na tunachotamani sisi viongozi wa dini kwamba waumini wetu waenende inavyopasa mafundisho ya dini. Mojawapo ni kuwa na upendo, mshikamano na kuheshimiana. Na wale ambao wanapewa jukumu la kuongoza kwa kuchaguliwa Na wananchi wanatakiwa wawaonyeshe viongozi wa dini kwamba ni mazao mema ya mafundisho ya dini.
Majid Hamis, Mlimani TV, elimu kwanza.